Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 mnamo tarehe 31 Oktoba mwaka 2022. Uzinduzi huo utafanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri ambapo nchi mbalimbali kupitia mabalozi wao watakuwepo. Hayo yameelezwa leo Oktoba 21 mwaka 2022 na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea siku hiyo.
Napenda kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu uzinduzi wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kama mnavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikamilisha zoezi rasmi la kuhesabu watu, kuhesabu majengo na kuhesabu anwani za makazi kupitia mfumo wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapo tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2022. Zoezi hilo lilishirikisha watu wote waliolala ndani ya mipaka ya nchi yetu usiku wa kuamkia siku ya sensa, yaani usiku wa tarehe 22 kuamkia 23 Agosti 2022, lilifanyika kwa mafanikio makubwa. Nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa dhati wa kufanya sensa hii ambayo imekuwa na upekee wake kwa kuwa ilihusisha sensa ya makazi. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa mpango wa utekelezaji na usimamizi wa sensa ya watu na makazi, mara baada ya kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi kilichotakiwa kufanyika ni kuchakata taarifa zilizokusanywa ili kupata matokeo yake na hatimaye kutangaza rasmi kwa umma matokeo ya mwanzo. Hivyo mara baada ya kukamilisha kwa zoezi la kuhesabu watu tarehe 5 Septemba mwaka 2022, wataalamu wetu walianza zoezi hilo la uchakataji wa taarifa. Hadi sasa matokeo ya mwanzo yako tayari kwa uzinduzi. Ndugu waandishi wa habari, katika mnasaba huo ninayo furaha kutangazia umma kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atazindua matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapo tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2022 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Maandalizi ya uzinduzi huo yanaendelea vizuri na serikali imejiandaa kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata fursa ya kufahamu matokeo ya sensa. Shukrani na pongezi. Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake wa kuamua nchi yetu ifanye zoezi hili la sensa ya watu na makazi ambalo lina gharama kubwa, na pia kwa kusimamia zoezi hili lifanyike na kuhakikisha limekamilika kwa mafanikio makubwa. Tunampa pongezi sana rais wetu. Ndugu waandishi wa habari, kwa wale wanaokumbuka sensa zilizopita, utoaji wa matokeo ya sensa mwaka 2022 unafanyika mapema zaidi kuliko ilivyokuwa katika sensa zilizopita. Kwa mfano, sensa ya watu ya mwaka 2002 na ile ya 2012 ambazo zilitumia teknolojia ya usomaji wa vivuli, yani scanning technology. Matokeo ya sensa hizo yalizinduliwa rasmi miezi mitatu baada ya kukamilika kwa zoezi la sensa ya watu. Kwa sensa ya mwaka huu, matokeo yake kama mlivyoona yatatoka ndani ya kipindi cha mwezi mmoja baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Haya ni mafanikio makubwa katika utekelezaji wa sensa nchini kwetu na yawezekana kutokana na matumizi makubwa ya teknoloji za kisasa, hasa matumizi ya vishikwambi katika awamu zote za utekelezaji wake na utashi wa kisiasa katika kusimamia zoezi hilo kuanzia maandalizi yake mpaka sasa. Ndugu wanahabari, ni dhahiri kuwa wananchi tuna hamu sana kufahamu matokeo ya sensa, na kwa kuwa haitakuwa rahisi kila mwananchi kuhudhuria uzinduzi huo, serikali itahakikisha matokeo haya yanawafikia popote mlipo.
Hivyo kama tulivyofanya wakati wa maandalizi ya sensa, uzinduzi huo utarushwa mubashara kupitia vyombo vya habari, yaani redio, television, mitandao ya kijamii pamoja na kusambaza ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu zetu za mkononi. Aidha, usambazaji wa matokeo haya utakuwa unaendelea hatua kwa hatua kwa kukutana na makundi kama ilivyofanyika wakati wa maandalizi yote ya sensa. Mara nyingine, serikali inapenda kuvishukuru vyombo vya habari vya ndani na vya nje ya nchi kwa namna ambavyo imeshiriki katika uelimishaji, uhamasishaji wananchi kushiriki sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Katika kipindi hiki kuelekea uzinduzi, tuna wajibu pia wa kueleza wananchi kuhusu uzinduzi huu na kuhamasisha kuhudhuria kwa wale waliopo Dodoma na mikoa ya jirani. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma itakuwa ikitoa taarifa za mara kwa mara kuhusu maendeleo ya uzinduzi huo. Jambo hili linafanyika kila baada ya miaka 10. Hivi ni tukio kubwa la kulienzi, hasa kwa kuwa litatuwezesha kupata takwimu za kutumia kwa miaka 10 ijayo kwa mipango ya maendeleo. Kauli mbiu ya siku hii inasema matokeo ya sensa ya sita kwa mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma, taasisi zote, watumishi wa umma wote na sekta binafsi mkoani Dodoma. Pia makundi maalum katika jamii yetu ya wafanyabiashara, taasisi za dini, walemavu, boda boda, machinga, wazee, wakulima, wafugaji, vijana, wanaume kwa wanawake na wananchi kutoka mikoa yote ya jirani kumwenzi rais wetu mpendwa kwa kujitokeza kwa wingi tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2022 kwenye viwanja vya Jamhuri kujumuika na rais wetu mpendwa kwenye tukio hili la kipekee la uzinduzi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ratiba ya shughuli hii itaanza saa 12 asubuhi. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu na kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.